Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kupewa nafasi hii naomba nieleze kwa ufupi sana juu ya jambo la uendelezaji wa bandari yetu na ule upotoshwaji unaosemwa na baadhi ya watu ya kwamba baada ya kuingia mkataba huu hatutaruhusiwa tena kufanya jambo jingine lolote linalohusu bandari katika taifa letu. Ibara ya 43 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza serikali kujenga bandari ya uvuvi. Bandari ya uvuvi itajengwa katika ukanda wa pwani sawa na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeianza kazi hiyo kwa kujenga bandari ya uvuvi pale Kilwa, na tayari shilingi bilioni 40 zilishawekwa na kazi inaendelea. Lakini kama haitoshi, serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayo mpango wa kuona pia uwezekano kwa maslahi mapana ya taifa letu la kuongeza wigo, kwa kuwa tuna ukanda mrefu sana wa bahari takriban kilomita 1424. Tunao mpango wa kuongeza na kujenga bandari nyingine pale Bagamoyo. Hatua za kiserikali zinaendelea za kuhakikisha kwamba jambo hili la ujenzi wa bandari nyingine tena ya uvuvi tunaendelea nalo, na ndiyo maana ni ajabu kubwa sana kuwasikia watu wanapotosha wakisema kwamba mara baada ya kuingiwa kwa mkataba huu hatutakuwa na ruhusa ya kufanya maendelezo ya aina yoyote ya bandari katika taifa letu. Na ibara ya 4 ibara ndogo ya pili ya jambo hili ya mkataba huu inaeleza wazi ya kwamba kazi yetu sisi itakuwa ni mawasiliano tu baina ya nchi yetu na wawekezaji, ili kusudi tuweze kuangalia uwezekano kama mwekezaji atakuwa yuko tayari kutaka kushirikiana nasi kwenye kufanya maendelezo hayo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba milango itakuwa iko wazi kumpa nafasi kuendelea kufanya naye uwekezaji ule. Mheshimiwa Katibu, kwa kunipa fursa hii na kuweza kutoa ufafanuzi kwenye kipengele hiki, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya watu wakifanya upotoshaji wa makusudi kabisa wa kusema kwamba baada tu ya kuingia mkataba huu hatutakuwa na ruhusa tena ya kufanya uendelezaji wa eneo letu lingine lolote. Jambo hili sio kweli kabisa. Ndugu zangu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa mkoa wa Pwani na ndugu zangu wa mkoa wa Morogoro, sisi vijana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Katibu Mkuu, utufikishie salamu. Amesema hapa katibu wa CCM wa mkoa, tunamshukuru sana. Tunayo miradi mikubwa inayoendelea katika nchi yetu, na kwa mara ya kwanza taifa letu linashuhudia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja na mradi wa kielelezo unaokwenda kuwagusa vijana wote, mradi ambao yeye mwenyewe ana uchampion na ametoa maelekezo makususi kabisa ya kwamba sisi mawaziri ambao tunasimamia upande wa kilimo, upande wa mifugo na uvuvi, tuhakikishe vijana wengi wa Kitanzania wanaingia katika uzalishaji kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi, na bandari zitakazotumika kwenye kubeba bidhaa zetu. Na ndio maana ni muhimu sana tuweze kuboresha aina ya uvuvi wetu, aina ya ufugaji wetu, aina ya kilimo, ni kwa sababu bidhaa hizi ni lazima zikaingie katika bandari na ziweze kusafirishwa ziende katika mataifa ya nje, ili watu wenye kuhitaji chakula waweze kukipata.
Ndugu Katibu Mkuu, nakushukuru sana kwa kupata fursa hii ya kupata kueleza walau kwa ufupi juu ya umuhimu wa uendelezaji wa jambo hili, na tunaomba Watanzania tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumwombea baraka nyingi sana Mheshimiwa Rais wetu, kinara wetu, tusonge mbele. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ninakuomba utege sikio ndugu yangu mwananchi na kada mwenzangu, ili upate kusikia ukweli wa mambo kuhusiana na swala la bandari yetu ya Dar es Salaam. Na baadhi ya mambo, baadhi ya hoja zitaelezwa kwenu na wenzangu akiwepo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo pamoja na mzee wangu Wasira, na mgeni rasmi mwenyewe atakuja kuhitimisha. Nitaomba kama wewe una kalamu, una daftari, chukua daftari lako, ni wakati huu muhimu. Lakini pia hotuba yangu itaendana na maswali muhimu ambayo kwayo wengine hamna majibu yake. Majibu yake leo yatapatikana katika mkutano huu, na nitakuwa na maswali muhimu manne. Swali la kwanza, hali halisi ya bandari ya Dar es Salaam kwa sasa ikoje? Swali la pili, kwa nini tunataka kupangisha baadhi ya maeneo ya kupakilia na kushushia mizigo, yaani magati? Na swali la tatu, je, bandari zote nchini zimewekezwa ama zinapangishwa ama la? Na la mwisho ni manufaa yatokanayo na upangishaji wa baadhi ya magati sehemu za kupakia na kushusha, ambapo eneo hili ataeleza zaidi Profesa Kitila Mkumbo. Halisi ya bandari ya Dar es Salaam ikoje? Swali hili, bandari ya Dar es Salaam ni lango muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, na kuna malango mengi ikiwemo na bandari ya Dar es Salaam. Tuna malango ya barabara, tumepakana na nchi jirani, tuna lango la anga, lakini lango ambalo linapitisha shehena kubwa na ambapo tumeunganishwa na ulimwengu wote ni bahari. Na katika ukanda wa bahari tuna bandari kubwa tatu, kuna Dar es Salaam, kuna Tanga na Mtwara. Lakini katika bandari hizo, bandari kubwa pekee ni bandari ya Dar es Salaam. CCM oyee! Mpo tayari kunisikiliza na kunielewa? Nataka nione mikono ili tuende pamoja, maana baadaye nitauliza maswali kama hili darasa limeeleweka au namna gani. Wangapi wako tayari kunisikiliza? Asanteni sana. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam ni lango muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, na kwa sasa bandari ya Dar es Salaam ina magati 12, na sisi tulioko hapa uwanja huu wa Tanganyika Packers tupo karibu kabisa na bahari. Ninyi mtakuwa mashahidi, wana Morogoro, wana Mapwani, wana Dar es Salaam, kuona meli ambazo zimepaki pale ng'ambo. Zile meli zimepaki sio kwa kupenda, kwa sababu zinasubiri zikashusha mzigo katika gati zilizoko bandari ya Dar es Salaam, lakini haziwezi kushusha mzigo wake kwa wakati kwa sababu ya meli zimerundikana pale kwenye magati ya Dar es Salaam. Na biashara hii ya bandari ina ushindani mkubwa. Tunashindana na majirani zetu wa Mombasa, Kenya, tunashindana na majirani zetu Beira, Msumbiji, pamoja na Durban, Afrika Kusini. CCM oye! CCM oye! Na bidhaa nyingi ambazo tunazipata katika nchi yetu ya Tanzania zinapita kwenye lango hili la bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hawa tunaoshindana nao wote masoko yao ni hayo hayo ambayo pia Tanzania tunahitaji. Masoko ya bandari ya Dar es Salaam ni nchi jirani, tunapeleka bidhaa ama wafanyabiashara kutoka Kongo wanakuja Tanzania, wanatoka Malawi wanakuja Tanzania, wanatoka Botswana wanakuja Tanzania, wanatoka Zambia, wanatoka Burundi, Rwanda, Uganda mpaka Sudani Kusini wanakuja Tanzania kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zao. Kwa hiyo bandari ya Mombasa nao bidhaa za hizo nchi zinakwenda, bandari ya Beira nao bidhaa za hizo nchi zinakwenda. Kwa hiyo ni ushindani mkubwa. Kwa maana hiyo sasa nataka mpate kujua takwimu sahihi za mizigo iliyosafirishwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam kwa mwaka wa fedha ulioisha tarehe 30 mwezi wa sita, mwezi uliopita. Mizigo iliyopita kwenda Kongo Ilikuwa tani 3,495,195 sawa na asilimia 41.8. Mizigo iliyopita Zambia kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam ni tani 1,968,717 sawa na asilimia 23.55. Mizigo iliyoenda Rwanda ni tani 1,550,843 sawa na asilimia 18.55. Iliyoenda Malawi ni tani 610,506 sawa na asilimia 7.3. Burundi ni tani 487,811 sawa na asilimia 5 ya mizigo yote. Uganda ni tani 183,280, ni asilimia 2 peke yake ndio mizigo iliyopita kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda Uganda, na maeneo mengine ni asilimia 0.7 sawa na tani 62,768. Maana yake ni nini? Maana yake ukianzia mizigo inayoenda Kongo ndio inaongoza kwa kuwa na mizigo mingi inayopita kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kwa asilimia 41, tani 3,495,195, na jumla ya mizigo hii yote iliyoenda katika nchi hizo ni tani 8,359,120. CCM oye! Maana yake ni kwamba mizigo hii ilipita ndani ya nchi yetu. Wale waliokuja kuchukua hiyo mizigo, kuna madereva wanaendesha magari IT walilala kwenye hoteli zetu, kuna akina mama mamalishe waliuza vyakula vyao, kuna mafuta sheli zetu magari yao yalipata kuweka, kwa maana kwamba walinunua, lakini kuna kodi ya serikali katika mizigo hii. Kwa hiyo tulinufaika kama nchi kwa namna tofauti tofauti, na wewe mwananchi wa Dar es Salaam uliweza kunufaika kwa sababu fedha zilizoingia serikalini ndizo hizo zinazokwenda kutengeneza huduma za jamii. Sasa nataka niulize swali moja. Je, tupo tayari tuendeleze bidii zaidi kutafuta haya masoko au tuachane nayo kwa sababu tu hatuwezi kuwahudumia vizuri? Tupo tayari ama tuachane nayo? Tupo tayari ili tuendelee kufanya vizuri bandari yetu na iweze kuleta tija zaidi. Na kwa kuwa tunashindana na nchi jirani kama nilivyokwisha kusema kwamba kuna bandari ya Mombasa, kuna bandari ya Durban Afrika Kusini na bandari ya Dar es Salaam. Wenzetu wametuzidi kwa kila kitu. Magati sisi tunayo 12 ambapo tunashusha meli. Wenzetu wa Mombasa wana gati 22, ukijumlisha na mafuta 6 zinakuwa 28. Lakini wenzetu Afrika Kusini wana magati 58. Kwa maana kwamba meli zao zikifika 58 zote zinashusha na kupakia kwa wakati mmoja. CCM oye! Wakati sisi katika hao magati 12 tulionayo, meli zinazoweza kushusha kwa wakati mmoja ni meli 9 peke yake, kwa maana kwamba zimetofautiana urefu. Kwa hiyo katika gati 12 bado hatuwezi kutumia gati 12, ni meli 9 peke yake ambazo zinaweza kufanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa tayari inamfanya mfanyabiashara ambaye anataka kupitisha bidhaa zake kwenye bandari ya Dar es Salaam asije kwa sababu ya uduni wa magati machache, lakini na vifaa pia hatuna vya kutosha. Ndio maana wanakwenda Mombasa, ndio maana wanakwenda Afrika Kusini, ndio maana wanakwenda Beira. CCM oye! Lakini pia muda wa kusubiri pale bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu ya uchache wa magati, meli zetu zinasubiri takribani siku 5, wakati Mombasa wanasubiri siku moja na masaa 6 peke yake. Durban Afrika Kusini wanasubiri siku moja na masaa 15 peke yake. Maana yake nini? Mtu anayesubiri siku 5 meli imepaki pale ng'ambo, hata kutoka hapo utaziona meli nyingi tu zimepaki. Kwa usiku wa leo, ndugu katibu mkuu, zimepaki meli ambazo bado hazijashusha mzigo wake 9, na kuna zingine zimeingia tangu mwezi wa 6 tarehe 16. Maana yake ni kwamba tangu tarehe 16 mwezi wa 6 hazijashusha mzigo. Kwa hiyo gharama ya yule mwenye mzigo katika hizo meli unazidi kuongezeka, na kila siku iendayo kwa Mungu gharama yake kwa siku moja katika huo mzigo ni dola za Marekani 25,000 sawa na milioni 58 za Kitanzania. CCM oye! Dar es Salaam oye! Pwani oye!
Morogoro oye! Hizo milioni 58 zinalipwa na wewe mtumiaji wa hiyo bidhaa, kwa sababu yule aliyekodi meli kutoka Uchina ama kutoka Dubai ama kutoka nchi yoyote duniani ng'ambo, anapokuwa na bidhaa ndani ya hiyo meli na kwa gharama ya kontena bei yake ni dola 12,000. Kwa hiyo ikija hapa, kwa kuwa zile meli zinasubiri kushusha mzigo na sehemu ya kushushia mzigo kumejaa, inabidi iendelee kusubiri kwenye kina kirefu, na inaposubiri kwenye kina kirefu ile meli haizimwi. Maana yake kuna wafanyakazi wako ndani, inatakiwa endelee kulipwa, kuna mafuta yanayotumia, inabidi endelee kutumia haya mafuta. Ndio maana hizo gharama zinapanda kwa kila siku milioni 58, na bidhaa zilizoko ndani zitapanda bei kwa sababu yeye mwenye mzigo hatakuwa na uwezo wa kuilipa hiyo meli. Zaidi zaidi atapandisha bidhaa zikija kwa wewe mkulima ama wewe mfanyabiashara ama wewe mfanyakazi wa kawaida zitakapokuja kwenye maduka yetu. Mnanielewa vizuri wana Dar es Salaam? Kwa hiyo kitendo cha kutokuwa na vifaa vya kisasa bandari ya Dar es Salaam kunasababisha bidhaa zinazoingia ndani ya nchi gharama yake iwe kubwa. CCM oyee! Na laiti kama tungekuwa na vifaa, teknolojia ya kisasa, gharama za mizigo yetu zingeshuka sana. Na kwa bahati mbaya sana, bandari yetu ya Dar es Salaam licha ya serikali kuboresha kwa asilimia kubwa sana, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa aliyoifanya bandari ya Dar es Salaam kufanya hivyo, lakini bado kuna uhitaji kuongeza kina cha gati, lakini kunahitaji pia meli kubwa za kisasa ziendelee kuja Dar es Salaam. Sasa hivi haziji meli kubwa, zinaishia bandari ya Mombasa kwa sababu ya urefu wake, maanake magati yetu hawawezi kuhimili meli kubwa. Kwa hiyo inalazimika meli ndogo ziende mpaka Mombasa, zikachukue mzigo Mombasa, ubebwe uje tena Dar es Salaam ushushwe. Na kumbuka hiyo meli kubwa imetoka China imekuja Kenya Mombasa, maana yake kunakuwa na gharama mara mbili mbili za kupakia kushusha, kupakia kushusha kwa mzigo. Kwa sababu gani? Bandari yetu ya Dar es Salaam haina uwezo wa kupokea meli kubwa. Sasa mapato yatokanayo na bandari ya Dar es Salaam, kuna mapato aina mbili. Kuna mapato yanayokusanywa na mamlaka ya bandari nchini tunaita TPA, na mapato yanayotokana na TRA kwa maana ya forodha. Mapato haya ya TPA kwa mwaka wa fedha 2021 yalikuwa bilioni 795.226. Kwa lugha nyingine naweza kusema ni bilioni 795 na milioni 226. Hayo ndio yalikuwa mapato ya bandari yanayokusanywa na TPA. Matumizi yake tulitumia bilioni 791 milioni 862. Unaweza ukaona kwamba fedha ni nyingi zilizotumika na zilizobaki ni fedha kidogo sana. CCM oyee! Zilizobaki zilikuwa bilioni 3.364. Kwa nini zimebaki fedha kidogo? Zimebaki fedha kidogo kwa sababu ya kutokuwa na ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini fedha zilizokusanywa na mamlaka ya bandari nchini, amini mamlaka ya forodha kwa maana TRA, zilikuwa trilioni 7.76. Sasa kwa nini tunataka kupangisha baadhi ya maeneo ya magati? Swali la pili ni kwa sababu ya hizi ambazo nimezisema kwamba tuna teknolojia ya zamani, hatuna mifumo inayowasiliana, hatuna magati ya kisasa. Kwa hiyo tunahitaji tupangishe bandari ya Dar es Salaam ili kuongeza tija, ili fedha na makusanyo yaongezeke zaidi kutoka trilioni 7.7 na afike trilioni 26.7 ifikapo mwaka 2032 33. Makofi mengi sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mnanielewa ndugu zangu wana Dar es Salaam? Wangapi wananielewa mpaka hapo tulipofika? Tunyoshe mkono kama tunaelewana. Mnakubaliana kwamba kutokuwa na ufanisi bandari ya Dar es Salaam inatuongezea gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi tuongeze watakaoleta tija ili mapato yaongezeke, na kwa maana hiyo fedha hizi Zitatumika kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, hususan katika mashule, zahanati, hospitali, barabara na maeneo mengine. Tunakubaliana hilo kwamba tupate watu ambao wana uwezo na ufanisi mkubwa. Wangapi wanyoshe mikono kwamba kweli bandari ya Dar es Salaam ni wakati muhimu sasa kwamba tupate mwekezaji? Tunyoshe mikono namna hii. Asanteni sana. Na kwa sababu muda umeisha, nataka nimalize kwa kusema hivi. Kwa sababu bandari yetu haina tija na biashara ya bandari ni ya ushindani mkubwa, nataka niwaambie ndugu zangu, hivi karibuni ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 7, kumesainiwa mkataba katika nchi zetu za Kongo, Zambia na Angola. Wafanyabiashara ambao tunawategemea kutoka Kongo au DRC na Zambia wanataka waanze kutumia bandari ya Lobito, maana yake wasije kwenye bandari ya Dar es Salaam. Baada ya kuliona hilo, na serikali yenu na chama chetu pamoja na waheshimiwa wabunge, sisi pamoja nami tukakubali kwamba kuna haja ya kupata mwekezaji mwenye nguvu, shupavu, mwenye meli nyingi duniani na ambaye amewekeza kila kona. Ndio maana leo tuko hapa Dar es Salaam kwamba msikubaliane na watu ambao wanawadanganya. Miaka 5, 20 ijayo tusipofanya maamuzi sahihi sasa, wateja wetu wakubwa wa Zambia, Kongo, Uganda, Rwanda watakwenda Lobito iliyoko Angola, na bandari ya Dar es Salaam haitakuwa na mzigo. CCM oye!